Mshambuliaji Mtanzania Mbwana Ali Samatta mwenye umri wa miaka 27 huenda leo atasaini mkataba wa kujiunga na klabu ya Aston Villa inayoshiriki Ligi Kuu England. Samatta amepata fursa hiyo siku chache tangu mshambuliaji tegemeo Mbrazil Wesley Moraes aumie, hivyo Aston Villa inahitaji mshambuliaji. Hadi sasa Aston Villa ina pointi 21 ikiwa kwenye nafasi ya 18. Samatta aling'ara akiwa na Genk kwenye michuano ya Europa League msimu uliopita akifunga mabao 9, kisha akafanya kweli kwenye Ligi ya Mabingwa Ulaya msimu huu akipachika mabao 3. Mtanzania huyo alipachika bao kwenye mechi dhidi ya mabingwa wa soka barani Ulaya Liverpool kwenye mechi ya Ligi ya Mabingwa Ulaya, huku kocha wa timu hiyo Dean Smith akijipanga kuboresha eneo la ushambuliaji la timu hiyo. Ada inatajwa kukaribia euro milioni 8, lakini makubaliano binafsi bado yanaendelea kati ya Samatta na Aston Villa. Sasa Daily News Digital inakuletea sababu zinazowafanya Aston Villa kuvutiwa na Mtanzania huyo, lakini pia nafasi ya kijana huyo kwenye kikosi cha The Villans. Cha kwanza ni ubora wa mchezaji huyo kwenye eneo la ushambuliaji akiwa na mtaji wa kutosha wa mabao. Kwa msimu miwili tu, Samatta amepachika mabao 30 kwenye Ligi Kuu Ubelgiji, yani Jupiler League. Ndani ya kikosi cha Genk ambayo imepoteza baadhi ya nyota msimu huu, amepachika mabao 7 kwenye Ligi Kuu na 3 kwenye UEFA Champions League. Huu ni mtaji tosha kwa Aston Villa iliyompoteza mshambuliaji wake Wesley Moraes aliyepachika mabao 5 EPL msimu huu na amepata majeraha yatakayomweka nje kwa msimu mzima. Sababu ya pili ni uzoefu na ukomavu wake kwenye mechi za mashindano. Hapa unamtazama Samatta kwenye madaraja ya ushindani aliyocheza soka akiwa Afrika mpaka Ulaya, kote huko amecheza soka kwa madaraja ya juu huku akipachika mabao kwenye mechi muhimu.
Genk's first corner, they are back on level terms now. And Mbwana Samatta, and it's one apiece against the run of play. He must be mystified. Liverpool's defence has been exposed consistently throughout the course of the season.
Miongoni mwa mechi iliyomfanya nyota huyo kukonga nyoyo za mashabiki barani Ulaya na pengine kuwavutia hata wasaka vipaji ni bao lake la kichwa dhidi ya Liverpool akiwa Anfield. Pia Samatta ana mataji binafsi yanayompambanua kama mchezaji mwenye uzoefu wa kutosha, akiwa na taji la ufungaji bora Ligi Kuu Ubelgiji msimu uliopita. Samatta pia ni mchezaji bora wa ndani wa bara la Afrika kwa mwaka 2015, akiwa pia mfungaji bora aliyeiwezesha TP Mazembe kutwaa taji la Afrika kwa ngazi ya vilabu. Mbali na sababu hizo, hebu tuangazie nafasi ya nyota huyo, alama ya Tanzania kwa sasa kwenye tasnia ya soka. Unajua, tangu kutimuliwa kazi kwa aliyekuwa kocha wa Aston Villa Steve Bruce, klabu hiyo imebadilika ikiwa chini ya mkufunzi mpya Dean Smith, kutoka timu iliyokuwa ikizuia muda mwingi wa mchezo kuja kuwa timu inayofunguka na kushambulia ikitengeneza mashambulizi kuanzia nyuma. Mabadiliko haya yalianza msimu uliopita, timu hiyo ikiwa Championship ikisaka nafasi ya kupanda Ligi Kuu England. Chini ya Bruce, The Villans walipachika mabao 19 kwenye michezo 11, wakati alipoingia Dean Smith, timu hiyo iliweka kambani mabao 21 kwenye michezo 9 pekee. Hii inakuonyesha kwa jinsi gani kocha huyo aliweza kwa haraka kuitengeneza timu yake kwenye akili ya kushambulia zaidi, na hii itakuwa ni faida kubwa sana kwa Mbwana Ali Samatta. Uwepo wa Jack Grealish na Misli Trezeguet utamwezesha Samatta kuwa mchezaji hatari ndani ya Aston Villa kutokana na uwezo wao wakiwa na mpira. Mfumo wa 5-2-3 kwenye michezo migumu na ule wa 4-3-3 yote itamfanya Samatta kuwa huru kutoka upande mmoja kwenda mwingine, kwa kuwa Mtanzania huyo anapenda kucheza akiwa mshambuliaji asiye na eneo maalum.
Penalty ile 1 2 3, Samatta kwenye kamba ile piga.
Tuambie kwenye uwanja wa comment hapo, unadhani Samatta amefanya move sahihi kuelekea Aston Villa? Mimi naitwa Tagato James Tagato, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu.